Mahitaji hayo yamegharimu kiasi cha shilingi milioni 5,800,000, ambapo pamoja na mambo mengine magodoro 165 yaliyotolewa na Mahakama Kuu Kanda ya Geita yatasaidia kutatua changamoto inayowakabili wafungwa kutokuwa na magodoro. Mkuu wa gereza la Chato Anthony Mashauri amesema gereza hilo lilikuwa linakabiliwa na upungufu wa magodoro kufuatia ongezeko la wahalifu wanaotokana na makosa ya kuingia kwenye hifadhi ya taifa ya Rubondo.
Ni kweli kama gereza tulikuwa na upungufu wa godoro kama 180, lakini kwa msaada huu tuliopata huu changamoto imepungua. Jeshi limeendelea kutupatia magodoro na mwaka jana tu mwezi wa 11 tupata magodoro 60 ambayo ilisaidia sana kupunguza changamoto ya uhaba wa magodoro. Lakini kutokana na gereza Chato kuwa na wahalifu wengi wanatoka kutokana na makosa kuingia kwenye hifadhi ya Rubondo, tumekuwa tukikutana na changamoto hizo za upungufu wa magodoro. Lakini tunaamini haya 80 ambayo yamepatikana na sisi kama kituo tunaendelea kutafuta fedha kununua magodoro, changamoto ya magodoro inaendelea kupungua kwa kiasi kubwa sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana Mahakama Kanda Geita kwa moyo wao na matendo ya huruma kutusaidia sisi magodoro haya. Kwa niaba ya mkuu wa jeshi Afande Jenerali Afande Jeremia Katungu, Afande Alapio mkuu wa magereza Geita na staff wote na wahalifu wote wa gereza Chato, tunatoa shukrani kubwa sana kwa mahakama ya kanda Geita, Mahakama Kuu Kanda Geita kwa msaada wao wote waliotupatia sisi.
Niwaombee kwa Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, muendelee kutupunguzia kwa wale mtakao waona hawana hatia, ili kwa sasa hivi hatulii tena na msongamano.
Hamna tena msongamano.
Hamna kabisa, kwa sababu uwezo wa gereza ni 401 na leo tunategemea walale 319 na kila siku wanazidi kupungua. Kwa hiyo niwashukuru kwa hilo. Kwa hiyo magodoro yatawasaidia sana, na kisa cha kusema wasilale, nataka wayalalie leo hii waingie wayalalie na wenyewe washerekee nani wiki ya sheria.
Sawa.
Msaada huu wa magodoro na vitu mbalimbali gerezani ni wazo na agizo la Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Geita Mheshimiwa Kevin Muhina alipotembelea kwenye magereza hayo na kukuta wafungwa wengi hawana magodoro.
Panga kwenye wiki hii pia tutembelee gerezani na kutoa kile ambacho tutakuwa tumejaliwa kupata. Kwa tulipata magodoro ambayo yamechangiwa na watumishi wa mahakama na wadau wengine mbalimbali. Kwa hapa nafikiri tumeleta 83. 83, lakini kuna items nyingine ndogo ndogo kwa ajili ya kuwasaidia wanaoishi humu ndani. Kuna mafuta, mswaki, nafikiri dawa za meno na kadhalika. Kilichotuleta sasa, kwa sababu ya muda, tulisema tu tukabidhi, tutakuja kuongea nao siku nyingine kuwasikiliza changamoto zao.
Kutoka Geita, Emmanuel Ibrahim na hii ni Clouds TV.